Grant Cardone anasema katika kanuni hii ya 10 times rule, anasema kwamba lengo ambalo umeliweka unataka kuliachieve kwenye maisha yako halitaki kuwa lengo dogo. Pale ulipoweka lengo lako lifanye liwe mara 10 zaidi, na unapokuja kwenye jitihada unazozifanya kwa ajili ya kulikamilisha lengo lako, zile jitihada zako ziwe mara 10 zaidi. Unapofanya jambo fulani ukakutana na ugumu, suluhisho sio kulikimbia lile jambo au sio kuliacha lile jambo. Tafuta kufanya jitihada ambazo zitakuwezesha kufika pale, na zile jitihada zifanye mara 10 zaidi. Ukweli ni kwamba unapofanya kitu fulani kikakushinda, tafasiri ni kwamba una upungufu wa ujuzi fulani au una upungufu wa maarifa fulani. Kwa hiyo suluhisho sio kuachana na lile jambo. Suluhisho ni kuongeza uwezo mara 10 zaidi. Suluhisho ni kutafuta maarifa mara 10 zaidi. Tafuta kufanya zaidi. Ndivyo kanuni hii inavyotusaidia kwamba tusikate tamaa tunapokutana na ugumu, tunapokutana na changamoto, tutafute kufanya jitihada zaidi, kwani kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kufanikiwa pale ambapo taongeza jitihada, pale ambapo taongeza juhudi katika kufanya lile jambo pasipo kuchoka. Ikumbuke vizuri sana kwenye kanuni hii, inaweza kawa ni kwenye mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kimaisha, mahali popote pale kanuni hii inafanya kazi. Kila unachotaka kukiachieve, kila unachotaka kukifikia kwenye maisha, jitihada unazoziwekeza fanya mara 10 zaidi, ongeza uwezo zaidi na utayaona mafanikio.